Timia saa 1 saa ya Afrika Mashariki. Na hizi ni habari zetu za Wamuzi Radio. Jina langu ni Emmanuel Omurunga. Gavana wa kaunti ya Kwale Fatuma Achani amehimiza vijana kujitenga na matumizi au ulanguzi wa dawa za kulevya. Amewataka vijana wajihusishe na mambo ya kuleta maendeleo katika kaunti yake. Kwingineko, Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi EACC imefichua mpango wa maafisa wa juu wa serikali za kaunti, wakiwemo magavana, wanadaiwa kuwahusisha wanafunzi walio kwenye mafunzo ya kazi kama njia ya kufuja mabilioni ya pesa za umma kupitia kampuni.
There are some emerging forms of corruption that we are noticing. The corrupt are innovative. Sometimes you look at the intellect and the level of skill that is applied to planning corruption, and you just wish that this could have been used to further public interest.
Let me be clear that there is no place for corruption, favoritism, or negligence in this administration. We must be bold in making difficult decisions that promote ethical governance. The fight against corruption is not the responsibility of investigative agencies alone. It begins with our own conduct and decisions and our leadership.
Na waziri wa huduma ya umma Geoffrey Ruku amekashifu vikali uharibifu ulioshuhudiwa kote nchini katika maandamano ya Gen Z Jumatano iliyopita. Ameshtumu kundi la kisiasa lililojitenga kwa kuhujumu umoja wa nchi ili kujinufaisha kibinafsi kisiasa. Amewaonya Wakenya hawatastahimili jaribio lolote la kuzua vurugu nchini kwa kisingizio cha uanaharakati. Na baadhi ya waandishi wa habari wamejeruhiwa vibaya huko Ruai katika kaunti ya Nairobi baada ya kushambuliwa na vijana na kundi la vijana wanaodaiwa kuajiriwa kulinda jengo lililojengwa kwenye ardhi inayodaiwa kupokonywa kwa wakazi wa eneo hilo.
Ni kujulisha tu raia, hatukuwa tunajua kuna danger ya goons ambayo wamepangwa. Kuna wenye tumeweza kuwa identify, tunaomba polisi wawajibike.
Majamaa wametuvamia, wako na marungu na mapanga, wametupiga mkiona hivi.
Tunauliza, kwani ako na nguvu gani? Kwa sababu tulienda tukaripoti kwa Ruai Police Station, akasamoniwa na DCI, akakataa kukuja. Wale ambao walikuwa chairman na secretary wote walizima simu.
Kwingineko, Geoffrey Mosiria, mkuu wa mazingira katika kaunti ya Nairobi, kamera zimemchukua leo akigombana na wauzaji matunda katika soko la Nairobi.
Wacha kutupima wazimu na bangi wewe.
Sawa.
Kutupima wazimu nini? Na nyinyi ndio mlikuwa mnatoa pesa. Mkipewa pesa mnaweka kwa mfuko na wewe ukondi.
Sawa. Endelea. Unajua hata ukiongea bado utaenda. Bado mtaenda backline. Naomba mtoke mrudi huko chini. Excuse. Madam, naomba tu kwa heshima mtoke mrudi huko chini.
Sisi tunaomboleza tafadhali.
Naomboleza nini? Kwani nani amekufa?
Tuko kwa maombolezi.
Nani amekufa?
Tuache na amani ya Yesu. Kenya huoni vile inaendelea?
Nani amekufa?
Hauoni vile maisha ya Kenya mahali iko saa hii? Tunaomboleza tafadhali, tafadhali mtuache kwa amani.
Wewe toka hapa, acha kutupiga blackmail.
Ah ah.
We.
Tuchukue, ala. Chukua. Unataka kuchukua, chukua.
Kwingineko, aliyekuwa makamu wa rais Rigathi Gachagua amekataa madai yanayomhusisha na ufadhili wa waandamanaji wanaojulikana kuwa katika maandamano ya Juni 25. Akizungumza na NTV siku ya Ijumaa, Gachagua amesema kuwa ni vigumu kwa mtu mmoja au chama cha kisiasa kuweza kuandaa maandamano katika kaunti 26 kwa wakati mmoja.
Let me take this opportunity to send my condolences to the families of the 15 young people who are shot by police. Let me also say sorry to all those who are injured. And let me also empathize with the business people who lost billions of shillings through looting and other activities that took place. Michelle, I don't have an answer to such a question because it is totally misinformed, and government people want to run away from the truth. And this government continues to sink in more trouble because of burying their head in the sand. Anytime Kenyans have expressed themselves about their dissatisfaction with the way the country is being run, the way the country is being governed, it is said that those people have been financed, they have been mobilized, they have been incited, and therefore they will never address the real problem. What happened on Wednesday, Michelle, was the first anniversary of the Gen Z massacre of 2024. That
Kwingineko, watu 36 waliohusishwa na uharibifu wa mali za umma wakati wa maandamano katika kaunti ya Kirinyaga wamekamatwa na kutiwa ndani kwa muda wa siku 14 uchunguzi ukiendelea.
Accused number 9 shall pay cash bail of 500 with one surety. Accused number 10, 500. Accused number 11, 500.
Young people, normally referred to as Gen Zs, came out to protest the killings and to remember their peers who were killed during the 2024 Finance Bill protest of June 25th. And as a leader in Kirinyaga County, over 30 young people had been arrested and brought to Kerugoya Police Station. And we ensured that Senator Kamau Murango, myself, and Honorable Mathenge have facilitated those who had been injured to be taken to the hospital with the help and assistance of the county police commandant. And beyond that, we knew that we also needed to come and defend.
Mtu mmoja amefariki na mwingine kujeruhiwa vibaya baada ya ukuta kuanguka. Kwa msaidizi mkuu Timothy Kivati, waathiriwa hao wawili walikuwa wanafanya kazi pamoja wakati ukuta ulikuwa dhaifu na kuanguka. Mmoja wao alifariki papo hapo na mwingine akijeruhiwa vibaya. Mwili wa marehemu umepelekwa kwenye mazishi ya Mbaku na aliyejeruhiwa akipelekwa hospitali level 4. Na Matiang'i amedokeza kuwa karibuni ataanza msururu wa shughuli za kisiasa zinazolenga kuimarisha umaarufu wake ili amng'oe Rais Ruto mamlakani. Akizungumza akiwa pale kwa mazishi ya eneo bunge la Bomachoge, kaunti ya Kisii, amesema Kenya inaelekea pabaya kwa sababu ya kuongezeka kwa mauaji na ongezeko la gharama za maisha.
Abanto baminto gotwacha gagoteba pole ase efamiri eyo Mwalimu Nyang'ara, naende Nyasaye oito abaremie mwabeire bono muna intwe twensi abaibori baito bararire engaki eye bono Nyasaye toire ribaga tore moyo bari togokina omonene Nyasaye atorende togende chimbaratero chi'omogaka ominto egekogera buna are gosomia abanto baye naende buna arendete omochie oye naende mwamoroche iga. Endugu yane Ruben igo nache kogotebia pole na omong'ina oo na abana bamino. Naende abasani bari bane na inche abande noe mbari tokora siasa komo mbakomanyete ase eng'encho tore amo naye. Omheshimiwa Kalonzo Musyoka, Omheshimiwa Rigathi Gachagua bantebi ngotebi pole. No Mheshimiwa Eugene Wamalwa no twarenge na barabwo igoro nyagitari korora abanto bari baumia riria maandamano. Bonsi obantebeti ngotebi pole ekiara mbakomanyete no toko.
Habari za kimataifa. Zaidi ya mashambulizi ya anga 12 yalitekelezwa na Israel dhidi ya safu ya vilima kusini mwa Lebanon siku ya Ijumaa. Mashambulizi hayo ya wakati mmoja yalilenga eneo la mlima karibu mji wa Nabati kusini mwa Lebanon. Katika taarifa ya jeshi la Israel lilieleza kuwa lilishambulia kituo kinachotumika kuendesha mfumo wa moto na ulinzi wa Hezbollah.
Habari za michezo. Washiriki Tanzania watacheza na Burkina Faso mechi ya ufunguzi wa mchuano wa CHAN mwaka wa 2025 jijini Dar es Salaam tarehe 2 Agosti. Kwingineko, Kenya na Uganda wataanza mchuano wao siku mbili zijazo za mchuano wa kila baada ya miaka miwili. Kwa habari hizi na zinginezo waweza kutupata katika mitandao ya kijamii Twitter ama X account, YouTube, Instagram na TikTok. Tunakupenda sana ewe mpenzi msikilizaji. Endelea kuwa nasi katika redio mashuhuri ya Wamuzi. Ungana na mwenzangu Masaya baadaye akupashe mengi zaidi. Jina langu ni Emmanuel Omurunga.
Which station is this?
Wamuzi Radio.